Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanashikilia kuwa mapendekezo yote katika mswada wa fedha wa mwaka 2023 ni muhimu kwa kutekeleza ahadi walizotoa kwa Wakenya, na sasa wanatoa wito kwa wabunge kuupitisha jinsi ulivyo.
Tumesikia bunge wameanza tena kutoatoa ile vitu uliweka. Tunaomba bunge tafadhali mtuachie hii mpango wetu, lakini pia tunaheshimu nyinyi, but please don't mutilate our plan. In the unfortunate event you do, we'll have to go back to the drawing board.
Waende warekebishe ama wapitishe vile ilivyo. Hebu nione wala wanasema wapitishe. Tupitishe ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu jameni.
Uamuzi wa mwisho uko kwa wabunge ambao wanatarajiwa kuujadili kabla ya kuupitisha hapo Ijumaa.
Wabunge wetu wote isipokuwa mmoja wanaunga mkono finance bill na serikali yako, na kwa hivyo hakuna wasiwasi, tunangoja tu siku.
Ruto ambaye alizungumza akiwa katika kaunti ya Kirinyaga ametetea mapendekezo ya kuongeza ushuru akisema ni mbinu ya serikali kujisimamia badala ya kuendelea kukopa.
Nyinyi mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikuje mwisho ikakuwa bankrupt. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Hatuwezi kuendelea na kukopa, na mimi nataka niwahakikishie, I will not be the president who will take this country into the cliff because of borrowing.
Matamshi yake Ruto yanakuja wiki moja tu baada ya katibu katika wizara ya fedha Chris Kiptoo kueleza kuwa iwapo Kenya haitaongeza kiwango ambacho taifa linaweza kukopa, serikali italazimika kukata matumizi yake ya bajeti itakayosomwa Alhamisi kwa zaidi ya shilingi bilioni 133. David Kagina, K24 TV.